Sherehe za 136 za Maulid zimekamilika kisiwani Amu, huku zaidi ya wageni 30,000 kutoka sehemu mbalimbali za dunia wakiungana na wenyeji wa Amu kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad.
Na Abdulrahman Hassan ana maelezo Zaidi.
Ni midundo inayoandamana na sherehe za Maulid, ngoma zikihanikiza katika msikiti wa Riadha kisiwani Amu, ambako wageni kutoka maeneo mbalimbali wamefika kwa sherehe za 136 za Maulid. Ni sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie.
Tuna ngoma za kienyeji zilizoanza jana hapa na leo zitaendelea. Tuna mashindano ya punda yatafanyika leo, mashindano ya mashua na mashindano ya kuogelea watoto. Mambo kama hayo ni ya kuhuisha ile mila, turathi ya mila na desturi zetu.
Baharini, mandhari safi na ya kuvutia, wageni wakitumbuizwa kwa mashindano ya majahazi.
Hii sherehe ni muhimu sana katika jamii yetu ya Lamu kwa sababu inatukumbusha chanzo cha dini yetu ya Kiislamu, ambao haya mazazi yamekuwa yakisherehekewa, ambao tunaleta watu si kutoka jamii ya Lamu peke yake but kutoka jamii ya East Africa na hata international. Tuna receive wageni kutoka Egypt, wageni kutoka Yemen.
Shindano la punda pia likiwapa wanaohudhuria sherehe hizi burudani tosha. Sherehe hizi zimewafaidi wakazi wa Lamu kiuchumi, huku wamiliki wa mahoteli, maboti na wanaoendesha shughuli mbalimbali katika kisiwa cha Amu.
Nimeona miujiza maulidi haya safari hii, tumepata wageni wa kimiujiza. Maanake si wanafunzi tena, wanafunzi hawakutukuliwa kule walipo, lakini ni watu wazima na kisiwa kilipandwa kweli kweli. Manake kila hoteli waulizao imejaa kibao.
Na kama tunavyojua Lamu yetu hii hatuna factory, sisi tunategemea bahari yetu pengine na mji wetu, kwa kuwa ni mji wa kale, watu wengi wanapenda kuja kutembelea, na zikitokea sababu kama hizi Maulid ndo inazidi kufurika.
Sherehe hizo zikikamilika kwa ziara ya Habib Swaleh, ambapo waumini hufanya matembezi kwa makundi mbalimbali ya kumsifu Mtume Muhammad kwa kaswida ya kishamiri katika kila mtaa.
So nikasema kama serikali ni vizuri kama tunakuja kwa hiyo Maulid ya kidini tuweke pia hii michezo kama ya Dores ambao tunajua ndio kiungo cha uchumi kubwa kwa watu wetu, ili kiweze kuvutia wageni na ndio vijana kwanza wapate ajira, kwa wageni wakikuja biashara ziboreshwe, na ndio tukaamua tufanye kitengo kama hicho cha Dores ili kuweza kuwakuza wenye biashara na vijana wetu kupata kazi.
Abdulrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.